Namisha mpaka vitanda nikitafuta huyo mjukuu.
Eh.
Ai, hapana mama, uko serious.
Simuoni. Siwezi kudanganya Becky. Unajua vile napenda huyo mjukuu wangu.
Na sasa nani alikula mkate asubuhi?
Hii mkate tu ni ile ya jana.
Hajakunywa hata chai.
Ni ya jana. Sam mimi nikiamuka.
Ai, hapana, hata siwezi kaa chini. Mimi nataka mtoto kwanza.
Nakwambia Becky, hata hii sijui karatasi imekuja na nani.
Siwezi hata Ai, hapana mama. No.
Tutamtafuta. Kaa chini Becky.
Hamwezi nifanyia hivyo.
Kaa chini.
Hamwezi nifanyia hivyo.
Kaa chini.
Unajua venye nimeng'ang'ana na huyo mtoto.
Mtoto wako hayuko. Nakwambia Sam, hawezi peleka mtoto mahali pabaya.
Ai, hapana. Mimi na picha nikiona mtoto venye ako saa, ako wapi sasa?
Na nikakuonyesha vizuri. Uliona vile ako sawa huyu mtoto?
Ako wapi?
Tutakaa chini, tuone hiyo maneno mahali tutatoa mtoto.
Hapana, nilete mtoto saa hii. Nataka mtoto, sitaki hizo stori zako mama.
Unajua Samu alimchukua ghafla.
Ni kama mnajua vitu mnafanya we na Sam.
Mimi sikuwa, hapana, hakuna.
Hapana, ninataka mtoto.
Siwezi panga mjukuu wangu ateseke na unajua vile nimemweka vizuri.
Na amenileta hapa. Hapana. Huwezi niambia.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi. Mazee, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. Na kwa kweli ukiangalia kabisa tuko ushago, ukiangalia hapa mandhari ni ya ushago ndani kabisa. Na kwa kweli Becky alisema yeye anahitaji mtoto wake, na mimi nikasema ah, mbona fresh tu tuweze kuja tuweze kufuatilia kiundani achukue mtoto wake because unajua hiyo ndio the only hope ambaye amebaki nayo. Akishachukua mtoto ndo apange vile anapata hela zake kutoka kwa Sam, because Sam alimwambia ashamsavia every coin ambayo alikuwa anamtumia na kando na zile ambazo alikuwa anatumia kugharamikia mtoto. Becky, mambo?
Niko poa.
Uko fresh barida?
Yeah, niko poa kabisa.
Una feel aje ukikuja kuchukua mtoto wako?
So unajua lazima tu nifurahie kwa hiyo pande ya mtoto kwa sababu huu mwingine si unaona kenye imefanyika imefanyika, hatuwezi rudisha nyuma. Kenye tu imebakia ni mtoto, huyo sasa ndio hope yangu na sina otherwise. Huyo naye ndio atanicherish in life, sina haja na huyu mwingine sasa. Yeah. Sasa nimeamua tu tukuje hivi tu, hata mama by the way sijamwambia. Hajui kama nakuja. Nimesema tu niende mtoi. Na si uliona hizo picha walikuwa wamenionyesha venye mtoto anaendelea. Nataka nijue tu kama ni ukweli mtoto ako sawa, analishwa vizuri, anavalishwa poa ama walikuwa wananidanganya tu. Unajua unaweza danganywa. Yeah. So nataka ni surprise tu.
Okay.
Nimekuja tu kama hakuna mtu anajua.
So kumaanisha hata mother in law hujamwambia chochote?
Hajui chochote. No, hata sijampigia simu.
Wow.
No, hatujaongea.
So what if tuende tupate hakuna mtu huko shwari?
Si expect ikuwe hivyo. No, I'm supposed to fika tu, nijue nipate tu mtoto. Unajua mtoto yeye ana shughuli mingi. Yeye ako tu. Yeah, si mtu mwenye anaenda hapa hapa au mtoto tu ako tu. Mtoto kwa saa hii sasa nimebaki na mtoto, sina kitu kingine. Haya, halafu si ni kufika tumefika. Ni hapa tu tumepita.
Aya.
Ni hapa tumefika. Yeah, ni hapa hapa ndio hii ndio ilikuwa home sasa.
Wewe mbona usiniambie mapema shwari?
Unaona sasa nataka kutoka huku ni kama mimi nimekawia lakini sijasahau sana.
Ama ni vile umesahau hata wewe?
Tumefika. Hiyo ndio gate hapo mbele.
Oh, ni hapa.
Yeah, ni hapa tumefika.
Wow, so anyway, let me just wait for the hope for the best because unajua that's what matters. Unajua so nikipaki hapa wanakuwa wananoma ama wanakujua?
Hawana shida. No, hapa hakuna uhalifu.
So
Huko kuko sawa, kuko safe. Yeah.
Wow, lakini it's a good place by the way. Ni ushago imeomoka hii.
Iko sawa, iko sawa. Huko hakuna stress mingi.
Ni watu wanajua.
Yeah, hakuna ushida huko.
Okay.
Yeah.
Wow, no problem. So acha nijitahidi ni park gari hapa. Nitoe kwa barabara because unajua. So leo unamwona tu mtoto ama unamchukua?
Hapo mbele. Hapana, nataka kwenda na yeye.
Aya.
Hakuna kubakisha na mtoto huku. Unajua sasa ndio nilikuwa nimeacha huku. Huyo ndo alifanya hata nikaenda. The most important thing ilikuwa mtoto. So unaona venye kumefanyika saa hii. Nimesema acha nikujie mtoto sasa.
Okay.
Nimwache tu afanye vitu zake.
Wow.
Yeah. Yeah.
Haya. So tushuke tuangalie vile itakuwa because hiyo ndio furaha yangu because unajua mimi ningetamani sana mambo iwe vizuri. Utatutanguliza because hapa ni kwako kwenu. Singetaka kunini. Si ndio? So haina shida.
Yeah. Karibu hapa sasa ndio boma.
Haya sawa, haina shida. Haina shida kabisa. Tuniweke hii hapa hivi. Tuone vile mambo inakuwa.
Karibu.
Aya, asante. Yaani wanaume hawana kai haka anaitwa aje haka?
Naitwa Jimmy.
Jimmy.
Mimi Jimmy. Yeah.
Mbona uko sure unamkumbuka jina ama unatudanganya?
Nakumbuka juu ya kala. Yeah.
Wow.
Sasa huku ndio ilikuwa home. Yeah.
So umewahi kuishi hapa labda?
Yeah, nilikaa kaa before. Sasa unajua nikienda tulielewana nikiwa huku.
Hata mbwa anakujua kumbe guy.
Yeah, nikaenda job. Hapa ndo nilitokea nikienda airport.
Okay.
Yeah, sasa hata mtoto nilikuwa nimemwacha tu huku.
So ni hapa.
Yeah, ni hapa. Karibu, karibu.
Asante.
Tunaona hata mbwa inatukaribisha. Karibu ni huku. Hodi. Hodi hapa. Hai, kwani wameenda?
Ni kama hakuna mtu. Eh?
Hodi. Ma'am. Kwani uko wapi? Unafanya nini?
Aya.
Nimetoka kupeleka maziwa.
Uko kazi?
Eh.
Nikasema kwanza nitafute kama ndizi pale ndio
Eh.
Why?
nichemshe.
Eh, tumekutembelea nyumbani.
Karibu karibu.
Long
Tumekuja ghafla.
Karibu mwanangu, oi, karibu karibu.
time, long time mom. Mambo. Unafanya nini?
Niko hapa nikitoa mandizi, nimetoka kupeleka maziwa dairy.
Eh.
So umesema mama ulikuwa unataka kupika lunch ama?
Nimesikia njaa.
Na hizi ni mboga gani kwa kweli?
Ai.
Hii ni terere.
Na mtu huyo ako wapi?
Terere.
Unajua ndo na expect kuona saa hii.
Mtoto hata mimi nimeshangaa Becky.
Ai.
Samu alimchukua na sijui hata alienda wapi.
Ati Sam alichukua mtoto.
Sijui alienda wapi.
Akaenda wapi?
Hata mimi ndio nimechanganyikiwa sasa.
Na Sam mwenyewe ako wapi?
Sijui alichukua mtoto akaenda. Sasa
Unataka kuniambia masaa yote tangu asubuhi hamjaonana ama?
saa tujaonana, mimi hata nimechanganyikiwa Becky.
Hai mama, usiniambie hivyo.
Becky nimechanganyikiwa.
Na ndio imenileta hapa, nimekujia mtoto.
Huyo mjukuu wangu amefanya mpaka nipige magoti niombe.
Si ulijua hata nikitoka huku mtoto ndiye alifanya nikaenda, ako wapi?
Ni ukweli.
Sasa mama, nikuulize, mtoto ako wapi?
Unajua hata
Ni ukweli, sijui Samu alimchukua akaenda wapi. Mimi hata ukiangalia bagi yangu nimefika pale, nimechanganyikiwa.
hapana, huwezi kosa kujua mama. Huwezi kosa kujua kitu kama hiyo. Unajua mtoto ndiye amenileta huku saa hii.
Becky siwezi kufinya. Huyu mjukuu nampenda sana.
Unajua nimetoka mbali juu ya mtoto, nimekujia mtoto hapa saa hii.
Kweli, na mimi napenda huyu mtoto.
Hebu mimi nataka kuona mtoto wangu mama.
Mtoto tutakaa chini, tukae chini tujue vile.
Si ndio ulinionyesha mpaka picha nikiona mtoto venye ako saa, ako wapi sasa?
Na nikakuonyesha vizuri. Uliona vile ako sawa huyu mtoto?
Ako wapi?
Tutakaa chini, tuone hiyo maneno mahali tutatoa mtoto.
Hapana, nilete mtoto saa hii. Nataka mtoto, sitaki hizo stori zako mama.
Unajua Samu alimchukua ghafla.
Ni kama mnajua vitu mnafanya we na Sam.
Mimi sikuwa, hapana, hakuna, hakuna.
Hapana, ninataka mtoto.
Siwezi panga mjukuu wangu ateseke na unajua vile nimemweka vizuri Betty.
Ndiye amenileta hapa. Hapana. Huwezi niambia hivyo.
So mam, unajua sio vizuri kwa kweli kuanza kupanga vipindi ambavyo havi make sense mam, kusema kweli.
Huwezi kubali. Huwezi niambia hivyo.
Mtoto ako wapi yeye?
Mtoto ako wapi?
Mtoto ni vile tu natoka nimeenda kupeleka maziwa. Sana napata Samu hayuko, mtoto hayuko.
Hauwezi niambia mama, huwezi jua ati mtoto ako wapi.
Unajua sasa hii ndio daanza kutafuta wako wapi.
Na sasa ungeenda upike ukule na bila mtoto.
Lazima nifanye kazi ya kila siku, niweke boga, ndio sasa unaona pengine wameenda mahali watarudi.
Hapana, umeenda kuchukua mboga, wewe una haja kushughulika ujue mtoto ako wapi. Hai, hapana mama, wewe
So Sam alikwambiaje
Lazima
hauko sawa.
kuhusu mtoto?
hajaniambia mahali wameenda, alichukua tu na akaenda.
Hizo stori zenu na Samu ni mbaya sasa.
Eh.
Unaona unaenda wewe uko after lunch lakini hutaki kujua mtoto ako wapi.
Mimi hapana, lazima unaona nikipeleka maziwa.
Na ulijua nilienda kutafuta nikifanyia nini?
Sikiza, nikitoka kwa maziwa, Betty, na Becky, ningechukua mabja, lazima ningeweka mboga kwa jiko ndio nijue mtoto atakuja kula nini.
Si hiyo yote ni juu ya mtoto. Alafu sasa hivi unataka kuniambia mtoto hayuko. Na uko serious unaenda kupika. Hai, huko hapana, huko hakuwezi kalika. Mama nataka kuona mtoto. Uko serious hata wewe.
Mtoto Becky, nakwambia mtoto hayuko, hayuko.
Na hapa kwa nyumba unataka kuniambia nyumba iko wazi bure na hakuna mtoto.
Ingia tuone. Hata mimi nimemtafuta mpaka chini ya vitanda.
Hai.
Mam, uko sure mtoto hayuko hapa?
Nimeinamisha mpaka vitanda nikitafuta huyo mjukuu.
Eh.
Hai, hapana mama, uko serious.
Simuoni. Siwezi kudanganya Becky. Unajua vile napenda huyo mjukuu wangu.
Na sasa nani alikula mkate asubuhi?
Hii mkate tu ni ile ya jana.
Hajakunywa hata chai.
Ni ya jana. Sam mimi nikiamuka.
Hai, hapana, hata siwezi kaa chini. Mimi nataka mtoto kwanza.
Nakwambia Becky, hata hii sijui karatasi imekuja na nani.
Siwezi hata. Hai, hapana mama. No.
Tutamtafuta, kaa chini Becky, kaa chini, kaa chini.
Hamwezi nifanyia hivyo, hamwezi nifanyia hivyo. Unajua venye nimeng'ang'ana na huyo mtoto.
Mtoto wako hayuko. Nakwambia Samu hawezi peleka mtoto mahali pabaya.
Hai, hapana. Mimi nataka mtoto.
Najua tu tutapanga na tutamtafuta.
Huwezi niambia ati hakuna mtoto huku.
Hebu tumtafuta mpaka bedroom uone hakuna mahali.
Hai.
Hata bagi yake sioni.
Hapana.
So mam, kusema kweli, we are supposed to look for solution because sasa just imagine sisi tumekujia mtoto, si ndio? Tunaongelea hapa nje sababu ya lights kidogo tafadhali. Becky, kuja hapa nje tafadhali. Najua umekasirika lakini let's talk, tuone vile tutafanya because eh?
Hapana, unajua wananifanyia vibaya hawa.
Unajua kitu imefanya nikata
Hiyo sacrifice nimefanya yote ni juu ya mtoto. Unaona saa hii nyumba iko tu wazi, hata hakuna mtoto hapa na anaenda
Becky,
Na wewe ndio ulituma pesa zote hii nyumba ikatengenezwa vizuri hivi?
kupika. Kila kitu unaona mpaka tanki walinunua.
Eh.
Na hata hazi niambia hata karibu, lakini namuuliza mtoto ananiambia story zingine.
Becky nimekwambia karibu.
Mnajua kenye mnafanya.
Hebu kumbuka vile nimekuwa pale.
Hapana mama, hapana.
Mimi sikuwa najua mtoto hayuko. Samu alimuiba tu, mimi hata sikujua akimuiba.
Hamwezi niambia ati hakuna mtoto.
So Sam alikwambia aje after kwenda na mtoto? That's what
Hata simu hajanipigia. Hata mimi nasijua Samu mwenyewe ako pande gani.
Ashaifanya kitu kama hicho tena?
Sijawahi na shida kwa nini amenishukulia mjukuu na huyo mjukuu mimi ndio nakaa na yeye
Hai, hapana mama.
Lakini sisi
hapa.
Hapana.
tulikuambia tunakuja sisi, mbona hukutaka kumweka mtoto vizuri? As much as tulikuambia.
Ngoja niamuke. Unajua mimi nikiamuka nikaenda kwa ng'ombe shughuli zangu. Kupeleka maziwa ndio napata mtoto hayuko. Sasa hata mimi nashangaa nitaanza wapi? Hata Samu amezima simu, sijui nitaanzia wapi.
Mama wewe unajua vizuri mtu yeyote lazima anataka tu akifika hapa, hata si lazima nikuwe na haja na wewe.
Siwe
Nilikuwa na haja na mtoto.
ni ukweli, najua.
Sasa unaniambia hayuko. Mimi nitajua aje ni ukweli?
Mi kitu ya kwanza Becky.
Hiyo si ni deal mmepanga na yeye?
Becky nimefika nikashangaa.
Hapana, hiyo ni uongo. Wewe nitafutie mtoto kwenye yako.
Siwezi kudanganya Becky.
Hata sitaki kuona Sam mbele yangu.
Haki siwezi kudanganya.
Mimi nataka tu mtoto. Hiyo ndio imenileta hapa niende.
Hata mimi ndo Becky, wacha mimi hata mimi nikwambie.
Hizo zote nimefanya ni kama nimefanya kazi ya bure, kusacrifice kila kitu mnataka mimi nafanya.
Nauliza tu
Lakini saa hii unaniambia aje ati hujui mtoto ako wapi?
juu Samu ni mtu mzima ameenda mtoto.
Hai, hapana mama, hauko.
Mimi hata Becky nauliza Samu afike hapa, nitamkula na meno kama amenishukulia mtoto wangu, mjukuu wangu.
No. No.
Na aniambie mahali ameenda naye.
Mama, hapana. Mimi nataka mtoto haki, hapana.
Nikimshika hapa utaona vile nitamfanya.
Ma'am, kusema ukweli, pole,
Hapana Becky, usikasirike. Usikasirike.
Mama, hapana.
relax, relax, relax.
Usikasirike Becky.
Hapana, mama yuko serious
Hata
Relax, relax.
pia. Unaona anaenda
mimi ndio niko na uchungu.
Relax.
ametafuta lunch anaenda kupika, lakini
Relax, relax.
Kama hata mimi niko na uchungu kama yako Becky.
hawezi niambia ati hajaona mtoto hiyo masaa. Wanajua kenye wamefanya.
Mimi najua napenda huyo mtoto.
Mmemficha mahali.
Hebu mtoto amelelewa na nyanyake anakuagaje?
Hapana. Wewe tafuta Samu niletee mtoto.
Hebu nikuulize Becky, mtoto amelelewa na nyanyake anakuagaje?
Mmemficha mahali. Unajua kenye mmefanya. No, unajua kenye mmefanya.
Nampenda sana huyo kijana. Hapana Becky. Saa hii ndio tutaanza vile tutatafuta Becky na mtoto na Sam.
Hapana. No. No, ma'am. Wewe niletee mtoto.
Na umefanya mzuri.
Mam, kusema kweli, you know, it's no, it creates a bad picture wakati ambapo tumekujia mtoto alafu yeye mwenyewe hayuko. Unaelewa?
Ni ukweli.
Kusema kweli hiyo hata wewe mwenyewe wewe ni mzazi, si ndio? Umezaa Sam na ulisema Sam ndio peke yake mwanaume. Na kwa kweli unampenda sana, si kweli?
Sana.
Lakini sasa pia huyo pia the only kid ambaye ako nayo tena mnaanza kumficha surely.
Najua uchungu ako nayo. Hata mimi si ati na furaha.
Hiyo ameficha, hakuna kitu anasema ati ajui.
Mimi nasikia vibaya sana. Juu saa hii hata nikuje mimi ndio nitashikwa, mimi ndio nakaa nayo mtoto. Mimi ndio nitakuwa
Sasa wewe umekuwa ukishughulikia kazi zingine instead ya kushughulikia mtoto uanze
Na sasa huyu mtoto ametoka huku saa ngapi, mama?
sijashughulikia. Nimefanya hivi, si nimeenda kupeleka maziwa.
Ametoka huku saa ngapi?
Mimi kurudi mtoto alikuwa amelala.
Na hujaulizia kwenye wameenda.
Nakuja napata mpaka bagi ya mtoto hakuna. Sasa ndio naenda kwa neighbor.
Ai, hapana. Huwezi niambia hivyo.
Umepigia Sam simu?
Ni mteja, Sam ni mteja.
Hauwezi niambia ati hayuko.
Sasa nikasema wasa kwanza nifikirie kidogo, nitafute boga, pengine watakuja wapata nimepika ugali.
Hey. So unasikia story wanakuambia wewe unaweza amini. Wewe unaweza amini ati hakuna mtoto?
Unajua Sam hajainidanganya, hajainidanganya.
Hapana.
Ndio namwamini.
Wewe mnajua ni kenye mmefanya. Mnajua kenye mmefanya.
Hapana, Becky siwezi kudanganya.
Hapana.
Najua uchungu ya mtoto.
Sasa unataka nifanye aje na ndo amenileta hapa?
Tutamtafuta, tulia, tulia, tulia mtoto.
Unataka nifanye aje?
You know, mimi one thing about
Nitafuta wapi saa hii mtoto?
Tulia, tutamtafuta.
hapa hatuwezi toka. Becky, hapa hatutoki mpaka mtoto hajafika, si ndio?
Hatuwezi toka. Ni ukweli, ni
Yeah, mtoto
We have to sit.
ukweli, atakuja.
ndo amefanya nikakuja huku kote.
Mimi najua atakuja, mimi najua atakuja.
Hii jua kali unajua kwenye nimetoka, hata wewe unajua nimetoka mbali na nimechoka tangu nimekuwa na stress mingi juu ya vitu imefanyika.
Pengine ananijaribu aone vile nitafanya. Najua. Najua hata naona hata miguu zimefura juu ya kukuja.
Hapana, mimi niletee mtoto. Fanya kenye utafanya akuje.
Usijali Becky. Becky usijali, atakuja.
Hapana.
Samu hawezi akanitesa.
Siwezi jali aje na ndio imenifanya nikakuja. Hii sacrifice nimefanya yote hakuna kitu mmeni. Hata hamna asante.
Na mimi nakwambia, Samu hawezi akanitesa mchana mzima nikifikiria atika mjukuu kako wapi.
Ah, no. No way. Hakuna.
Lazima akuje.
No.
Juu akikosa kukuja nitamweka ndani.
Hii heshima yote lakini nyinyi vitu mnanifanyia ni mbaya tu.
Atalala ndani. Mimi najua umetuheshimu na mimi nimekuheshimu.
Sam ni kijana wako, ungemkalisha chini muongee, mjue venye hii mambo yote imefanyika, solution ni gani?
Unajua hii ni kitu amefanya ghafla.
Ah ah.
Ametoka, amefanya nitoke ndiye akatoka na mtoto.
So ulisema hata Sam amuongee naye vizuri, na mbona itakuwaje leo mmeanza kuongea naye vizuri?
Kitu najua Samu hawezi nitesa na mjukuu. Hata kama hatuongei vizuri. Hawezi nijaribu kunitesa na mjukuu.
Ai, hapana mama.
Hiyo kitu najua. Afadhali afanye vitu zingine zote lakini asitese mjukuu.
Huu ni mjukuu, hata wewe huu ni mjukuu wako, si unampenda?
Sana. Wewe uliona vile ako smart huyo mjukuu, unaweza fikiria ako ushago.
Mbona usikose kujua kwenye yako sahi? Achana mambo ya hata sitaki kumuona akiwa smart,
Ako wapi sasa? Unajua we want us to
Sasa
nataka mtoto.
tungekuwa that's why tumekuja ghafla, tumuone ghafla, tumuone
mimi
Yeah, si ndio?
hivi ni kweli anakaa vizuri.
nimekuja vile nimewakosa, nikapiga magoti.
Hey, ma'am.
Najua lazima akuje. Usi
Anyway, so what we'll do, wacha tutafute Osam na tutoki hapa mpaka huyo Sam amefika because
Mimi hata sitaki kujua venye mtoto atakuwa, akuwe msafi, akuwe namtaka tu venye atakuwa.
ni ukweli eh. Ni sawa. Wacha Samu akuje.
Yeah, sitaki kujua ati ako aje.
Wacha tujaribu vile tutapata mtoto.
Juu amenileta niende na yeye story.
yeah, that's what we'll do because unajua there's no way tunaweza kaa hapa alafu tupate hakuna mtoto because lazima
Mungu wako, Mungu wako. Tunaombaga lazima huyo mtoto akuje.
Ai, hapana. Achana mambo mingi mama, mambo ya mtoto nataka
Ma'am, lazima mtoto akuje, that's what kitu
Eh, lazima akuje.
mtoto.
imetuleta hapa, si ni kweli?
Eh,
Yeah.
For now, let me see what we'll do because unajua cameraman anaitwa Yobri by the 254, fika kwenye Instagram yake tu, Instagram, Twitter, TikTok, follow.
atakuja.
Mambo iwe ni gelele zaidi. Wacha tuangalie angalie tuone vile itakuwa because hapa hatuwezi toka mpaka tumepata mtoto. For now, bye bye till next time.